Serikali imesikia kilio cha wananchi, imesikia kilio kwa wananchi kwa kuchukua hatua ya kuhakikisha kwamba shehena ya kwanza ya sukari inaingia kwa ajili ya kukabiliana na ule upungufu wa usambazaji wa sukari uliotokana na changamoto kubwa ya mvua za El Nino. Kama unavyoona meli imeshawasili, hiyo hapo JPM Aquarius. Kiwango cha sukari ambacho kimekuja hapa ni kwamba kontena zimeshashushwa, hatua za forodha zimeshaanza kuanzia leo na takribani mpaka kesho tutakuwa sukari hii imeshaanza kuingia sokoni kwa walaji. Tunaomba tu kuwajulisha wananchi kwamba muwe watulivu. Serikali imeshachukua hatua kupitia bodi ya sukari pamoja na mamlaka ya TPA, mamlaka ya bandari, wametupa kipaumbele katika kuhakikisha shehena zote za sukari ambazo zinaingia nchini zinaingia kwa wakati ili kukabiliana na kadhia hii ya upungufu wa sukari sokoni kwa muda huu wa sasa. Hapa tunatarajia kesho na kesho kutwa tunatarajia meli mingine ya sukari itaingia ambayo itakuwa na shehena pia ya sukari ambayo itakuwa cleared kwa lengo tu la kuwafikia wananchi. Zoezi hili litaendelea mpaka mwezi wa pili na mwanzoni mwa mwezi wa tatu. Na hii yote ni kuhakikisha kabisa kwamba wananchi hawatakuwa na upungufu wa sukari na sukari wataipata kuipata kwa bei nafuu. Kwa taratibu zote za forodha zinazingatiwa. Tunaomba watu wawe watulivu. Sukari ipo ya kutosha na tunawashukuru sana hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa hili swala kipaumbele na kulipa uzito, na tunaishukuru pia mamlaka ya bandari pia kwa kutoa kipaumbele, na pia tunaomba tu tuwasii kwamba bei ya sukari itaendelea kutengamaa jinsi muda unavyozidi kwenda, kwa sababu supply ya sukari itaenda kukaa vizuri. Kwa haya machache, asante. Taratibu za forodha zinaendelea. Kwa hapa sio mahala pa mwisho pa kufanya clearance. Zoezi la inspection kwanza tunashusha cargo, tunapeleka kwenye ICD kwa maana Inland Container Depot bandari kavu. Kule ndo taratibu za verification zitafanyika, kuanzia bodi ya sukari kufanya verification, mamlaka ya TPA, TRA, TBS wote itafanyika huko. Kwa huko ndo tutaweza ku disclose. Ila tunachofahamu ni kwamba hii ni shehena, ni sehemu ya shehena ya tani 100,000 zile ambazo zimeidhinishwa, na sehemu nyingine ya shehena hiyo ya tani 100,000 ambazo zimeidhinishwa kama alivyotamka Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Mohamed Bashe ni kwamba kwenye tani 100,000 shehena hii ya kwanza itaendelea shehena nyingine mwezi wa kesho kutwa baada ya siku mbili, alafu mpaka mwezi wa pili na watatu tutakapokuwa tumekamilisha.